Ni neema, lakini pia huweza kusababisha maafa pale inaponyesha kwa kiwango kikubwa au kutonyesha kabisa au kunyesha kwa kiwango cha chini. Nchini Tanzania, mamlaka yenye dhamana na kutoa mwelekeo wa mvua ni Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, ambayo ina jukumu la kutoa utabiri wa kila siku wa hali ya hewa ambao hutumika katika sekta mbalimbali. Usahihi wa utabiri unaotolewa na TMA kwa sasa umefikia asilimia 94, ambapo ni juu ya wastani asilimia 70 ya kiwango kinachokubalika na Shirika la Hali ya Hewa Duniani. Yaani, unaweza kusema kuwa kwa sasa utabiri unaotolewa na mamlaka hiyo huwa umevuka viwango vya kimataifa kwa usahihi. Ndio maana tunaona kinachotabiri ndicho kinachotokea. Kuongezeka kwa viwango vya usahihi wa taarifa za hali ya hewa kunatokana na serikali kufanya uwekezaji mkubwa, ikiwemo vifaa vya kisasa na wataalamu kwa mamlaka hiyo, jambo lililopelekea kuongezeka kwa usahihi huo. Jicho la Tatu linachukua nafasi hiyo pia kuipongeza serikali pamoja na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA uwekezaji huo na kupelekea kuongezeka kwa viwango vya usahihi wa hali ya hewa, jambo linalopelekea wanachotabiri TMA kuwa ndicho kinachotokea. Basi kutokana na usahihi huo, wananchi, wadau mbalimbali hawana budi kutumia taarifa ikiwemo tahadhari inayotolewa na mamlaka hiyo katika kuchukua tahadhari. Na hapa Jicho la Tatu linapenda kuchukua nafasi hiyo kuipongeza Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kutaka kuchukuliwa kwa tahadhari ikiwemo kuhama katika maeneo hatarishi ili kuweza kuepukana na maafa yanayoweza kuepukika katika msimu huu wa mvua za masika. Kutokana na kulitambua hilo, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi Zanzibar ilitekeleza wajibu wake ikiwa ni sehemu ya kutekeleza majukumu yake kama kitengo maalumu kinachoshughulikia maafa yanapotokea kwa upande wa Zanzibar, na inawataka viongozi na wananchi kuzingatia tahadhari hiyo iliyotolewa katika utabiri wa mvua za masika.
Tumeamua kwenda katika, jana tulianza wilaya Magharibi B na leo tuko katika wilaya Magharibi A. Kwa upande wa Magharibi B, jana tumekwenda tukakuta watu wamejenga kiholela, wamezuia, wamejenga katika njia za maji. Leo kuna kazi ambayo tunaendelea kuifanya hivi sasa hivi, tunavunja zile kuta ili sasa mvua zikinyesha maji yasiathiri wananchi, yaende katika njia yake ya kawaida.
Februari 22 mwaka huu, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitoa mwelekeo wa msimu wa mvua za masika kwa maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka kwa kipindi cha Machi hadi Mei 2024.
Kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inahusisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia visiwa vya Unguja na Pemba, haya maeneo pia tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa vile vile kuanza wiki ya 4 ya mwezi Februari, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaisha katika wiki ya 3 na ya 4 ya mwezi Mei. Sasa vile vile tunaendelea kutoa angalizo kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa kwa muda mfupi yanatarajiwa kujitokeza katika msimu wa masika 2024.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo ilionyesha maeneo mengi yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka, yaani mvua za masika, yanatarajia kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Taarifa hiyo ilieleza kuwa kunatarajiwa pia uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyoweza kujitokeza, hivyo huenda kusababisha mafuriko, milipuko ya magonjwa pamoja na athari nyingine zitokanazo na mvua nyingi, na hicho ndicho tunachoshuhudia kwa sasa. Hivyo TMA ishatoa utabiri, hivyo ni wajibu kama mamlaka na wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ili kuweza kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza katika kipindi hicho cha mvua za masika.